Sababu ambazo wengi wa mama wakija kliniki au wakija hospitali kujifungua na singizia. Sababu ya kwanza inaweza ikawa umbali, ambao mama atasingizia kwamba mimi nimeshindwa kuja kliniki kwa sababu ya umbali kutoka nyumbani mpaka hospitalini, na hiyo ipelekea mimi kuchelewa au kuja hospitalini kujifungua moja kwa moja afu nitakapojifungua rudi nyumbani. Lakini pia miundombinu mibovu, ambao mama atasingizia labda barabara mbovu haiwezi kapitika, usafiri kutoka hapa mpaka hapo ni mbali sana, hapo katikati tunapita kwenye msitu ambao ni hatari, lakini pia mama anapelekea kutokufika. Wanafanya maamuzi ya kusubiri siku ya mwisho atakapohisi uchungu akija anakuja mara moja na kurudi nyumbani mara moja. Maana miundombinu imepelekea kuchelewa kwenda hospitali au usafiri kuwa mbovu kutokana na barabara au usafiri wenyewe tu umekuwa changamoto, anatumia baskeli alafu anatumia umbali mrefu sana au anatembea kwa mguu, inapelekea mama kushindwa kufika hospitali mapema zaidi. Huduma kuwa mbovu inaweza kutokea kwa watoa huduma, maana kituo ambacho anapaswa kwenda yeye anaona watoa huduma pale wamegombana, au kama watu ambao wanaishi vijijini huko, wao wanakuwa wana vita kati ya muuguzi na mgonjwa au mama mjamzito, anapelekea mama afike hospitalini na anafika muda wa kuchelewa zaidi, wakati ambapo yeye anakaribia kujifungua, akishajifungua kutokana na ile shari arudi nyumbani. Lakini hali mahudhurio yote ya kliniki huwa anaona kama vile ni vurugu au ataenda kugombana na mtoa huduma au kutakuwa na kesi nyingine ambayo inaweza kujitokeza. Lakini pia huduma mbovu au huduma kutokuwepo inapelekea mama wengi sana ni kuchelewa kwenda hospitali, akiamini kwamba hospitali pale haitoi huduma ambayo ni sahihi au kuna huduma ambazo hazipo, vifaa tiba havipo, ni bora nikaenda siku ya mwisho mbona najifungua moja kwa moja mimi narudi zangu. Maana mama anachelewa kwenda hospitalini ni kutokana na kutoa huduma ambayo mbovu. Lakini pia masuala ya kiuchumi, kutoka nyumbani kwenda hospitalini kwamba ni gharama atatumia, lakini pia mahudhurio yote hataweza kuhudhuria ambayo tunatarajia mama ahudhurie mahudhurio 8 kipindi cha ujauzito wake wote. Kwa mama alikuwa na mahudhurio machache kwa sababu ya usafiri na gharama ambazo atalipia wakati wa usafiri. Kwa hiyo mama anafanya maamuzi ya kutokwenda. Lakini pia vipimo ambavyo ataambiwa apime wakati wa hospitalini vinaweza kuhatarisha afya ya mama. Yaani maana yake mama anakuwa na uchumi mdogo ambao hatokidhi vipimo. Kwa maana mama anaamua kubaki nyumbani akiamini kwamba mimi kila nikienda hospitalini naambiwa nipime vipimo fulani ambavyo mimi nitaingia gharama. Mfano nikiambiwa nipime ultrasound au nikaambiwa niangalie x-ray, kwa mama inakuwa changamoto kwake na kuachia na kupelekea kuchelewa kwenda hospitali. Lakini maradhi ambayo atajitokeza ni baada ya kufanyiwa vipimo. Je, anawaza nikiambiwa na UTI au na matatizo mengine, je, hizo gharama za kulipia hayo matibabu nitakuwa nayo? Hapana, sina. Mara nyingi nikienda hospitalini huwaga nakutana na matatizo mbalimbali wakati wa ujauzito wangu, au mara nyingi huwaga napata maradhi. Maana yake mimi nitaambiwa nilipie gharama za malazi. Kwa mama anakuwa hana gharama za kiuchumi ambayo inapelekea yeye kushindwa kwenda hospitalini na anasubiri siku ya mwisho au atakapozidiwa zaidi ndio aende hospitalini ili kuokoa hizi gharama. Lakini pia hii sababu ya tano ni gharama au faini ambayo atakaopewa. Yaani maana yake mama wengine huwa anajihisi mjamzito baadaye zaidi, imepaka kufikisha miezi 6 7. Maana atakapofikisha miezi hiyo, kuna baadhi ya taasisi au hospitali ambazo huwa zinatoza faini kwa mama huyo. Kwa maana mama anashindwa kwenda hospitalini kwa sababu akiwaza hizo faini ambazo yeye atazipata. Inaweza kuhatarisha afya ya mama, lakini pia mjengea hali mbaya mtoto ambaye yuko tumboni. Kwa maana mama atakuwa na changamoto ya kuchelewa kufika hospitalini au kuchelewa, au atasubiri siku ya mwisho ambapo mama anaenda kujifungua, atajifungua mara moja na rudi zake nyumbani. Lakini pia ya mwisho ni elimu, ambayo mama atakuwa na ufinyu wa elimu au kukosa kabisa elimu na changamoto ambazo yeye anaweza akazuia afikapo kliniki hiyo wakati wa ujauzito wake. Kwa hizi ni sababu ambazo zinapelekea mama kufika hospitalini. Sasa kuna faida ambazo mama unaweza ukazipata au jamii inaweza ikaelewa hii faida ambazo mama anazipata ni kwa kwenda kwake kliniki mapema zaidi, lakini mahudhurio yote ya kliniki ambayo mama mjamzito anapaswa kwenda. Sasa utasearch humu humu kwenye channel hii faida ambazo mama anazipata kwa kwenda kliniki au wenza, maana yake baba na mama kwa kwenda kliniki mapema zaidi kabla ujauzito na kipindi chote cha ujauzito na kuelekea kujifungua. Kwa kuna faida ambazo utazipata mama.